Uhali gani mtazamaji wa Kujo TV, karibu katika kipindi chako cha mtalii kutoka Bongo. Kwa siku hii hapa tumekuandalia habari za kutoka magazetini. Utakuwa na mimi hapa John Robert kukuletea habari za mitandaoni, lakini nipo na Sara Clemens kukuletea habari za magazetini, na ndio habari ambazo tutakwenda kuanza nazo. Naweza kwa vipi, una habari gani humo ambazo umeziandaa?
Leo tuna magazeti hapa kadhaa. Tuna Mwananchi, Mtanzania, Nipashe, Uhuru, Ijumaa.
Mpaka Ijumaa lipo.
Ijumaa lipo. Haya ndo magazeti yetu haya tunayoyapenda.
Aise, magazeti pendwa yanaitwa. Aise, kwa hiyo tunaanza na gazeti gani labda ambalo unaweza ukaanza nalo hapo?
Hapa tunaanza na gazeti la Mwananchi. Mwananchi ukurasa wake hapa mbele unasema ruksa ya bangi yaibua mjadala. Ni baada ya Umoja wa Mataifa kuiondoa katika orodha ya dawa hatari za zilizopigwa marufuku. Serikali yasema bado inapambana na matumizi ya mmea huo nchini.
Yani kwamba kunasema ruksa ya bangi yaibua mjadala. Ina maana huo mjadala umeibuka kwetu hapa Tanzania, si ndio? Lakini kwa wenzetu kule imekuwa ruksa sasa, umehalalisha kwamba hiyo kitu sio haramu.
Sio haramu.
Ni kitu halali.
Ni halali.
Kwamba masela wa kitaa huko wananchi nini ruksa kujiwachia.
Huko kwao ni halali.
Lakini kwenye upande wa Tanzania wanasema wataendelea kukomaa nayo.
Kujiachia. Kukomaa nayo hii.
Bwana, hii chuma imeruhusiwa nchi za watu. Sasa kama wewe utataka ujiachie nao kibongobongo, yatakayo kukuta sisi hatupo. Hizi ni habari za magazetini kama ambavyo Sara Clemens ameweza kukuchambulia. Habari nyingine inasemaje hapo labda?
Hapa ukiangalia hapa juu naona kuna habari ya Sirro.
Huyu Kamanda Sirro anamuita.
Sirro apangua makamanda maofisa jeshi la polisi. Hii habari inapatikana ukurasa wa pili katika gazeti hili la Mwananchi.
Wa ukurasa wa pili. Kwa makamanda wamepanguliwa yani.